Jambo na karibu mpendwa mtazamaji wa chaneli yetu Didas TV popote uliko, na kukaribisha kwa kusikiliza taarifa habari katika lugha ya Kiswahili. Tuangazie uso mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan mkoani Kivu Kusini, Mwenga na tarafa la Fizi. Wiki hii ripoti ya hivi karibuni kutoka kwa Société Civile des Compatriotes Congolais imethibitisha matukio ya mauaji, utekaji nyara na ukiukaji wa haki za binadamu katika maeneo ya juu ya Mwenga na Fizi mkoani Kivu Kusini. Tukio la Kalingi, mauaji ya wakulima waliokimbia makazi yao wanaoishi katika kijiji cha Tuwetuwe katika mtaa wa afya wa Mikenge walirudi katika mashamba yao huko Kalingi. Waliporudi mashambani, walivamiwa na wapiganaji wa muungano wa AFC Twirwaneho M23 walioko katika eneo hilo. Waasi hao waliwaua wanaume wawili na kubeba mwanamke mmoja ambaye baada aliripotiwa kuwa chini ya uangalizi wa kitabibu katika kituo cha afya cha Minembwe Center. Miili ya wakulima hao waliouawa iliokotwa na baadhi ya watu na kuzikwa huko. Hali hiyo ilihuzunisha watu wengi ambao walikimbia makazi yao na kufichama sehemu salama. Mauaji hayo yamesababisha taharuki kubwa katika kambi za wakimbizi wa ndani wa Point Zero na Tuwetuwe, hususan kuwa wahanga waliotoka katika jamii za Banyindu na Babembe. Taarifa hizi zinakuja siku chache baada ya mashambulizi ya kijeshi ya wazalendo walioungana na FARDC dhidi ya kijiji cha Kawela kilichoko katika kitongoji cha Basimukinje ya kwanza, sekta ya Itombwe. Tuangazie uso kunako kijiji cha Point Zero tarafani Fizi. Tangu kuingia kwa wapiganaji wa Twirwaneho wanaoungwa mkono na waasi wa AFC M23 katika maeneo ya Rugezi ambako kuna migodi ya dhahabu iliyokuwa ikimilikiwa na kampuni ya Transafrica, kumekuwa na mfululizo wa mapigano. Ripoti zinaeleza kuwa waasi hao wamesafirisha wachimbaji na kufanya mashambulizi ya mara kwa mara kwa lengo la kudhibiti utajiri wa madini. Pia huko Bijombo katika kijiji cha Kateja, wakazi waliokuwa wakielekea sokoni huko Makenda katika kitongoji cha Basimukinje ya kwanza walitekwa nyara na watu wanaodaiwa kuwa kutoka kundi la FNL linaloongozwa na Elo za Mampemba, kundi la waasi wa kigeni linalofanya operesheni ndani ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hivyo hivyo, tangu kufungwa kwa barabara inayoelekea Bijombo, hali ya kiuchumi imezorota. Bei ya bidhaa muhimu imepanda kwa kiwango kikubwa. Kwa mfano, katoni moja ya sabuni inayouzwa kwa 80,000 pesa za Kongo mjini Uvira sasa inauzwa kwa 180,000 huko Bijombo. Aidha, wapiganaji wa wazalendo wazibu vikali wafanyabiashara wanaobeba bidhaa kinyume cha maagizo yao. Huko baadhi ya raia walisusiwa kufanya upelelezi dhidi ya ngome za wazalendo, kitu ambacho kilisababisha kushushwa kwa mikataba hiyo ya kibiashara. Ni mwisho wa taarifa habari katika lugha ya Kiswahili na kukaribisha mara tena kuendelea kufuata chaneli yako Didas TV popote uliko. Sina mengi ya kuendelea kukujuza, endelea kufuata taarifa za habari kutoka chaneli yako.